Jina langu ni Mau Mpemba, kazi yangu ni kilimo. Kuna siku nalima hasikia pa ama litoa macho nkajua kuna dege lishakatika ya bureki. Kuangalia kumbe helikopta la Masafi laniletea maji ya Masafi. Basi tokea siku niliyoyaonja maji hayo, utasema wanitilia buhuri. Maji matamu, maji masafi, masafi kweli. Nakwambia nalala nayo, natembea nayo, mtu akinipokonya hutamani nimpige magumi. Haja mami ninapona, nikikosa maji masafi takunywa maji gani? E jamani, maji masafi we.
Ndiyo, Masafi kutoka Mohammed Enterprises Limited yanapatikana Tanzania nzima, tena kwa ujazo tofauti. Pia kwa kupitia wakala wao wa Zanzibar, fika Mosal Company Limited. Kwa mawasiliano zaidi, wasiliana nao kwa simu namba 0773 850800. Maji ni maji, ila Masafi ni bora.
Fumbua, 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 fumbua macho. Fumbua, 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 fumbua macho. Macho kodo, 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 fumbua macho. Macho kodo, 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 fumbua macho. Kile unachokiona utadhani umeona, kumbe kimefichikana.
Dongo wewe ni mtoto wa kiume, usio alialia tu kama mwana mwari.
Mau, afadhali ingelihadithiwa, lakini nashuhudia kwa macho yangu. Mke au mamau, sikwambie mtu kitu.
Mke ni rafiki tu, ukiona haeleweki waachana naye.
Kuacha mke si rahisi kama kutema Big G, hasa ikiwa bado wampenda.
Mke akizingua wampa tatu za kichwa, hakuna kubembelezana.
Sikiliza, jeraha la mwenzi huo huwezi ukajua maumivu ye. Mie ndiye ninayeumia.
Twende huku. Halafu watu kama nyie mkiachwa hivi hivi bila uangalizi hamuchelewi kujitundika. Tena sitaki kuacha waje ukakimbia ukaenda kwa jibwegezi wako.
Haya, watu wazima mvipi?
Kwani macho yaona vipi?
Naona mmeshikana mikono na hali si ya kawaida. Nahisi kama kutakuwa kuna tatizo hapa.
Neno hisia ondoa, hapa tatizo lipo.
Usitake nipa watu. Mie sina tatizo lolote, isipokuwa tu kuja nikuta ninakaa na mambo yangu kichwani na wewe kunisema nataka nipa ushauri. Nakubali kupokea ushauri, lakini ushauri wenyewe ndio huo. Hivyo sivyo kwamba kila mtu ajue tatizo.
Hamida, tusimalize maneno, tuuache ulimwengu utupeleke utakavyo.
Pilipili ni tunda linalowasha. Pia lipo sokoni. Muda mwingine hupanda chati Sadiki mauso.
Naomba upunguze ukakasi wa maneno yako unapoongea na mimi.
Nani huyo?
Nahisi atakuwa mume wangu huyo.
Nikaumia mapema, tafuta simu nyingine. Hapa kwako kuna siku tutafumwa ukawa unabisha.
Huu sio muda wa kulaumiana.
Mwanamke we, ushaniua.
Nyamaza, mfu huwa haongei.
Ni nani huyo?
Ama kweli ukistaajabu ya dongo hujaona ya Mau Mpemba.
Dongo, kuna siku utakuja sikia nshaua mtu.
Acha kujivisha matashtiti, kujipa ushujaa uliokuwa huna.
Shemegi hasa uko vizuri. Halafu yule jamaa onesha sura nchi yule. Wewe hasa una hatari.
Mwanaume mzima, umbea tu ndo umekushika. Sasa ole wako nije nisikie popote. Yaani hili liishie hapa hapa. Umenielewa?
Mau, yale ule ulishauri kule, anza kuyafanyia kazi hapa. Halafu na mimi ndio utafuata.
Wewe fuata maneno yangu, usifuate vitendo vyangu.
Halafu we kila siku nakwambia ukitaka kurudi si upige simu, unakuwa mkaidi. Unaona sasa?
Mau, kama vipi akizingua mpe TATU ZA KICHWA?
Kile unachokiona utadhani umeona, kumbe kimefichikana, kipo ndani kwa ndani. Usifumbe macho, fumbua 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 kwa akili yako, chambua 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 hata mbavu zako, utafute pa kuzitia na mboni zako, ondoa kabisa pazia.